Ukichelewa na kuacha naenda kwa mwingine bana, maana watu ni wengi mahali hapa. Si sawa jamani? Watu ni wengi mahali hapa. Mama, narudia tena na kueleza mambo yako yote, na leo ndio siku ya kufunguliwa kwako.
Amen, amen. Asante Yesu.
Ninaona nyoka nyumbani kwako. Narudia tena, kwenye ardhi yako.
Amen.
Nyoka huyu umuoni wewe, lakini yupo. Na nyoka huyu anafanya kazi masaa ya usiku.
Kweli.
Mchana wewe una amani. Usiku ikifika ni kama unaingia jela. Yaani kama unaenda, yani sikiliza, yani kama ikifika jioni ni kama anaingizwa kwenye gereza la mateso.
Ni kweli kabisa, silali.
Sema kwa sauti basi.
Silali.
Ah, ongeza heshima kwa Yesu anaona. Ni mara yako ya ngapi kuja hapa?
Ya kwanza leo
Ya kwanza leo. Kwa hata unijui. Okay, nisikilize. Huyo nyoka ikifika jioni wewe ndio mateso yanaanza, na usiku hawa nyoka wanalala na wewe kitandani, na ni mtu lakini ana sura ya nyoka, na wanatembea kama siafu, lakini kuna vitu ambavyo ulitakiwa uone ndani ya watoto wako. Una watoto wangapi?
Watano.
Watano. Kuna baraka ambazo Mungu ameweka ndani ya uzao wako na watoto wako. Mtoto wako kwanza yuko wapi?
Yupo aliyeko hapa sasa hivi.
Wangapi huyo?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Okay. Kuna baraka ambayo Mungu ameweka ndani ya watoto wako, na vita ulionayo ni vita ya uzao wa kwako.
Kweli.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Sema kwa sauti basi.
Ni kweli ni.
Kama ni uongo niambie ni uongo. Kwa nini? Vita ulionayo ni vita ya uzao ambayo Mungu amekupa.
Kweli.
Na sasa hivi hiyo kitu inatembea kama siafu, ninaona inakuja kukaa kwenye ubongo.
Ni kweli.
Usiku wewe uko kwenye gereza, lakini pakikucha vile vitu vinavyotembea kama siafu vinakaa kwenye ubongo.
Kweli.
Ikikaa kwenye ubongo, macho yako ya ndani wanamaliza. Na wanapopiga macho ya ndani, macho ya nje yanajibu.
Yo.
Hauoni, unakuwa kama kipofu.
Sioni. Na sikuwa navaa miwani lakini ninavaa sasa.
Unafaa sasa.
Eh.
Umeona hiyo kitu? Unataka nikuonyesha anayefanya kazi?
Ningependa.
Nikuambie na jina lake? Mtoto wako yuko wapi uliyekuja naye? Hebu simama. Ha, kumbe ni baba. Simama baba. Mama yake anavyosema ni sawa? Anithibitishie. Kama ni uongo niambie ni uongo kabisa.
Lete mic huku.
Unifahamu? Uliwahi kuniona? Hebu nipe mic hapa. Unaona Mungu anavyoonyesha vitu? Eh? Nauliza tena, unaifahamu?
Hapana mtumishi.
Mama yako kama nilivyomwambia ni sawa?
Ni sawa kabisa.
Ikifika usiku ni mateso,
Ndio, ndio.
na mchana kadri siku zinavyoenda anazidi kuwa kipofu.
Afadhali mchana. Ndio, ndio, ndio.
Eh? Kadri siku zinavyoenda anazidi kuwa kipofu.
Afadhali.
Na hii kitu we makini, kwa sababu aliyetega bomu hii anataka awaangamize kwa kupitia huyu.
Ndio, ndio, ndio.
Aachie laana. Katika familia ya mama yako kumeanza kutokea vita, yaani kama roho ya mapishano kati yako na ndugu zako kwa sababu ya mama yako. Kuna wengine wanaanza kuongea na kuwa mbali na mama na kuingiza roho fulani, unaona ambaye naona tayari huyo nyoka anapita kwa watoto huyu mama. Ziko baraka mbele yenu kubwa ambaye Mungu alipanga huyu mama aone kwenu ili aachilie baraka nyingine kwa watoto wenu, lakini kile kitu kinapigwa kisije mbele ya uzao wa kwake.
Ndio,
Kuna vitu vikubwa naona vimezuiliwa kwa watoto wake, na anachopigiwa ni watoto wake, sio kingine, ni uzao wake ndicho anachopigiwa.
ndio, ndio mtumishi.
Sasa utanielewa, utafuata maelekezo.
Ndio, ndio, ndio.
Okay, ngoja, shika sadaka yako kwanza. Shika sadaka yako. Bibi, kaa, kaa, takupa maelekezo. Leo wewe namchinja. Sema amina kama unabarikiwa. Kaa, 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 tutakupa maelekezo. Nitarudi kwako. Shika sadaka yako haraka haraka. Huduma ina nini? Nifanye vizuri. Fanya haraka. Njoo, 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 njoo.
Nani amekwambia uende? Aya, shika sadaka yako. Pandisha juu. Pandisha juu.